Amina, tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jehova Mungu ishiye milele, tunasema ni asante. Imefika sana wakati Jehova, gari lako limeingia mahali hapa. Utukufu Jehova ukazidi kukurudia. Jehova, nakabidhi Nairobi County yote mkononi mwako. Jehova mfalme ajabu, baada ya siku ya leo tunakabidhi mkononi mwako. Jehova, tutakapoanza ushuhuda tukiwa mahali hapa tukielekea kule, tutasema ni asante. Wewe kutuongoza tutasema ni asante. Na yale ambayo sijapata kuomba, Roho Mtakatifu shika na tuombee, na ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, tuomba na kuamini. Amen.
Wa leo nimewakaribisha kwa hii ushuhuda ya leo ya Mama County, na tukiwa hapa napatia Reverend Buya atuongoze tukiwa hapa mpaka tukafika pale kwa kanisani.
Asante. Haleluya. Bila kupoteza wakati, saa imeenda na wenzetu pia wanakuja, watatupata pale kwa kiwanja.
Bwana jinsi alivyotuita lazima tumtumikie Bwana. Haleluya. Sababu hii ndio wakati, na huwa tunaambiwa ya kwamba hii wakati ni wakati wa hatari. Haleluya. Ni wakati ambapo mambo inatendeka hapa na pale. Haleluya. Ni wakati ambapo vifo ni nyingi. Haleluya. Ni wakati ambapo hata yale vitu unapoona katika runinga, katika hizi mitambo ya simu, katika hii mambo ambayo unasikia hapa na pale ni ya vituko. Haleluya. Inamaanisha kwamba hii ndio wakati ambayo unahitaji Mwenyezi Mungu. Hii ndio wakati ambayo Mungu anakuhitaji mtumikie. Haleluya. Kwa sababu Mungu mwenyewe alinena ya kwamba natuma mwanawe wa kipekee ambapo watakuja kuokoa ulimwengu. Haleluya. Na hii ndio wakati ambapo sasa nafaa tumtumikie Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtoto wake ambayo aliyefufuka siku ya leo. Haleluya. Alisulubishwa, akafa, baada ya siku 3 akafufuka. Haleluya. Na je, sasa wakati anapofufuka alisema kwamba tukutane wapi? Tukutanie pale Galilaya. Haleluya. Kwa sababu kule Galilaya ndiye alikuwa na agizo ya kuambia wanafunzi wake jinsi ni ya kwamba aambia wanafunzi wake wakutane wapi? Galilaya. Haleluya. Hivyo ndivyo wanafunzi wake waliamini, na kuna wengine hawakuamini. Haleluya. Sio Wakristo wote wanaamini neno la Bwana, Kristo amesulubishwa, lakini hawakuamini. Haleluya. Kama mmoja alikuwa anasema ya kwamba hajaamini ya kwamba Yesu amefufuka. Haleluya. Sema ya kwamba lazima aonyeshwe kidole, miguu, mahali ambayo ilidungwa na msumari ndiye amini. Haleluya.
Haleluya.
Sasa wewe na mimi umekuwa kama Thoma ama la? Haleluya. Sasa waliyekubali walienda kule Galilaya. Haleluya. Hapo ndio Yesu aliwaagiza mambo yote ya kwamba nendeni muhubiri Injili kwa kila kiumbe ulimwenguni kote. Haleluya. Kwa hivyo sasa ndio saa ambapo wewe na mimi yafaa tueneze Injili ya neno la Bwana. Mrembe Israeli. Mrembe tena. Mrembe ya Bwana Yesu. Kwa hivyo hapo wewe na mimi uko na kibali ya kueneza Injili kwa sababu ulishapewa kitambo. Mrembe Israeli. Kwa hivyo wewe na mimi eneza Injili. Ambia watu wote katika ulimwengu mzima ya kwamba njooni mtumikie Bwana. Haleluya. Wale ambao wako wagonjwa waje wapate uponyaji. Haleluya. Wale walemavu waje wapate kulegezwa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu hakukujia kwa wale wazuri, bali aliwajia kwa wale ambayo ni wenye dhambi. Haleluya. Na wale ambayo wagonjwa ndio wanatafuta matibabu. Haleluya. Jinsi tunavyotafuta matibabu sasa. Haleluya.
Haleluya.
Wakati mnapotumikia Mwenyezi Mungu kama sahihi, ni kama unatafuta matibabu. Haleluya. Jinsi Yesu alivyoahidi katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 17 ya kwamba hakuja wenye wale watakatifu, bali alikuja wenye dhambi. Haleluya. Kwa hivyo dhambi imenaza ulimwengu kote. Kwa hivyo yafaa sisi kama Wakristo tutubu, tukiri dhambi zetu ili tupate kuponywa. Haleluya. Ili tupate uponyaji. Haleluya. Kwa sababu mwana wa Mungu hataki sisi wenyewe tukufe katika dhambi. Haleluya. Hiyo ndio kwa sababu aliagiza Wakristo wote ya kwamba njooni kwangu niwapumzishe. Haleluya. Unapumzishwa na namna gani? Mrembe Israeli. Umejazwa na mambo mengi katika ulimwengu mzima. Haleluya. Umejazwa na magonjwa hapa na pale. Haleluya. Sasa Yesu ndio daktari mwema ambaye anapumzisha wewe na mimi. Haleluya. Mrembe Israeli. Bali kuna wengine wanasema ya kwamba mimi tatizo yangu imenizidia. Haleluya. Lakini Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu mpate uponyaji. Haleluya. Mpate kusaidika. Haleluya. Kwa sababu kuna watu ambayo waliambiwa ya kwamba neneni kwa hall fulani. Hall ilikuwa kubwa mno. Yesu aliambiwa ya kwamba kila mtu aandike matatizo yake ili apeane pale kwa hall. Kwa hivyo mtu mwenyewe anaandika shida zake zote. Mrembe Israeli. Lakini kila mtu aliandika tatizo yake. Mwingine aliandika magonjwa, mwingine aliandika njaa, mwingine aliandika pengine mimi sina watoto. Haleluya.
Haleluya.
Lakini baadaye mkurugenzi akawaambia ya kwamba kila mmoja achague karatasi kwa wale ambao walipeleka tatizo. Mrembe Israeli. Kila mtu alichagua, kila mmoja ambayo alipeana zake. Mrembe tena. Haleluya. Lakini kitu ni ajabu ni ya kwamba yule yote aliyechagua, kuna mwingine alichagua ambayo sio yake, ambapo inasema ya kwamba hii ni mzito hata kuliko yake. Haleluya.
Haleluya.
Mrembe tena. Mrembe kabisa. Ndio kwa sababu Yesu alisema ya kwamba hiyo yako mzito umpeleke. Usipeleke mwanadamu, usipeleke kwa hall pale, usipeleke pale sokoni, bali umpeleke. Haleluya. Na atakupumzisha. Mrembe yote. Si Mungu awabariki na haya. Mungu awabariki na haya.
Asante sana.
Katika jina naitwa Reverend Eliakim Onyango Da. Katika Mathare sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana, tuweze kupigia mhubiri wetu wa siku ya leo makofi.
Haleluya. Haleluya. Nataka tukatae shetani ati ndani ya ukoo ambao tumezaliwa ndani kuna watu ambao walikuwa wanaenda ushuhuda, wakitoka kwa ushuhuda pale wakienda kwa manyumba, ni magonjwa, miguu zinafura, mara ni malaria, mara ni vumbi, toka ndani.
Shetani wa magonjwa ya
Pepo mchafu, shetani wa magonjwa ambaye atakuja kuingia kwa yako kuishi milele. Haleluya. Haleluya. Ya mwisho nataka tukatae shetani. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukua ngoma zao wanaweka mahali. Kuna watu ambao walikuwa wanachukua vipawa vyao vya wimbo wanapeleka mahali. Wanapofika katika hekalu la Mwenyezi Mungu ama kwenda kutukuza Mungu, unapata zinaanza kuwa na mchanganyiko. Huyo ni shetani ambaye atakuja kuleta mchanganyiko ndani ya ushuhuda siku ya leo. Toke ndani. Oh Yesu, pepo mchafu maajabu, shetani ambaye kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Shetani ambaye atakuja kufuata ushuhuda ambayo tunataka kuondoa mahali hapa kwenda kueneza injili yako Jehova. Watu ambao hawakuwa wanafanya kazi yako wanataka kuinuka na mizimu zao, watuletee magonjwa, watuletee confusion ndani ya ibada ya siku ya leo, ndani ya ushuhuda ya siku ya leo. Na kuja nikifunga nikemea katika jina la Yesu. Kinywa chao, kinywa chao, kinywa chao. Watu ambao walikuwa wanatembea katika njia sio sahihi, tunapotaka kuondoka Jehova, ajali barabarani ya pikipiki ya magari ambayo itakuja kutufuata, na msikia leo kuja kufunga nikemea katika jina la Yesu. Kinywa chao, kinywa chao, kinywa chao. Shetani ambaye atakuja kunena ngoma, afunga kengele, afunga waimbaji, alete confusion ndani ya kanisa la Mwenyezi Mungu, alete confusion ndani ya barabara. Nakuja nikifunga nikemea, nikikataa katika jina la Yesu. Kinywa chao, kinywa chao, kinywa chao.
Haleluya. Haleluya. Juu ya hayo, leo ni mkutano ya wamama, na kwanza ningependa kutambua uwepo wa Chief Minister wa Ruaraka, kuhani wetu pia, kuhani Oruko na makuhani ambao wamehudhuria mkutano ya wamama, tunasema ni asante. Praise the Lord. Ningependa Reverend Rhoda uweze kutuombea ndiposa tuweze kutoa hii ibada ikielekea Mathare. Haleluya.
Haleluya.
Reverend Rhoda anapojiandaa, pande ya wamama naonaga waharibu line, inakuwa tu laini moja. Pande ya wazee ndio inakuwa laini 7. Haleluya.
Haleluya.
Usiharibu ibada ya wamama. Hebu leo tujaribu tu tuweke laini kuwe 3. Haleluya.
Haleluya.
Karibu.
Haleluya. Tuombe. Kwa jina la Mwana na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wewe ndiye Mungu kwa utatu. Baba, tunasema ni asante kwa sababu umetukusanyisha mahali hapa. Baba, tunataka kutoa gari hili kuelekea Mathare. Baba, tunakataa maovu ya shetani alete barabarani katika jina la Yesu. Ondoa shetani ambaye atakumaliza nguvu tunapotaka kukuchezea. Shetani ashuke asichukue imani za watu katika Yesu. Ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa. Baba, tunasema ni asante na kuomba shusha Roho Mtakatifu akatuongoze Baba, akatupatie nyimbo nzuri, tukachezee Mungu, tukahubiri neno lako. Unapotenda Baba, tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na takuamini.
Haleluya.
Haleluya.
Nimeomba naomba.
Paketi yako ungefanyia leo nione.
Hebu shika hii. Utashika hizi mbili. We soja. Hao watu bandera irudi. Hao watu wote bandera ile irudi nyuma.
Ile ya mwisho.
Ile ya mwisho irudi nyuma.
Aski.
Ngoja naenda hapo.
Ero mianyane.
Waingie line.
Uba Yesu.
Tokeni nje. Hakuna haja kubembelezana na toka nje, toka nje. Tokeni hiyo viti toa hapa. Leta hebu toa hiyo viti leta hapa. Hizo. Toa hizo viti. Toa hizo viti turudi. Geteni. Zile viti mngetoka huko nyuma. Zile viti watu watachezea wapi? Vile viti. Tutoe. Network. Rudi huko.
Njoo, njoo, njoo. Asante Baba. King wa Israeli. Wewe ni Mungu wa mlima Sinai.
Hey!
Asante Bwana.
Yeah.
Asante Baba wa mataifa.
Hey! Yeah!
Koni!
Hey!
Koni!
Hey!
Koni!
Hey!
Koni!
Hey!
Koni!
Hey! Rach gi nying Yesu riembi. Gik maricho kwakalo e barabara moko dhi kare gi nying Yesu riembi. Ipuodho wadonjo e hekalu mari. Jote odonjo e hekalu. Mandera wuok dhi oko. Rach dhi ochiende gi nying Yesu riembi. Mudho ka mudho mag Saitani gi nying Yesu riembi. Baba lamo kamano kuom John Meso lamo John Magidis kalamo lamo oting' mara malo makuma piny. Yesu ma jawarwa.
Amina. Come on.